وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أثقل الصلاة على المنافقين، zito zaidi swala juu ya wanafiki, salatu al-ishai, swala ya isha, na salatu al-fajri, na salatu al-fajr. Hizi ndio swala nzito mbele ya kibaru munafikina, wale wagogo vigogo wa kinafiki, marais wanafiki, swala hizo ndio swala nzito kwao. Walau yaalamuna, Mtume atufahamisha kwamba lau wangelikuwa wajua sasa hao wanafiki hao na wanadamu wote, wakajua yale ambayo fiha, yamo ndani ya hizo swala, fihima, yamo ndani ya hizo swala mbili, salatu alfajr na salatu isha, la atauhuma, wangeziendea swala mbili hizo, fajiri na salatu isha, walau habwan, hata kama ni kwa kutambaa, kama kiwete anavyotembea vile, ungekuwa unajua, ungekuwa unaziendea hivyo. Hadithi ni muttafaqun alayh, imepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Wa anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira pia asema, ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun a'ma, alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu ambaye kwamba kipofu, alimwendea Mtume kipofu. Al-a'ma walladhi lahu basar wala yara, ni mtu ambaye ana macho lakini haoni, macho anayo lakini haoni kupitia ile macho yake. Alimwendea Mtume kipofu. Madha qala? Faqala ya Rasulullah, mwambie Mtume Allah, innahu laysa li qa'idun, kwamba hakika alina shani, laysa li, hapana kwangu mimi kipofu, qaidun, wa kunikokoteza, wa kuniongoza njia mimi, kwa sababu kipofu hawezi kutembea mpaka ashike mkono, na kushika mkono hivi natembea naye. Sasa ndo asema hakuna mtu wa kunikokoteza mimi, kuniongoza ila almasjid, kwenda msikitini. Farakhasa lahu, Mtume akamruhusu, swalia nyumbani wewe kipofu. Lakini falamma walla daa, zama alipotoa mgongo tu kuanza kuondoka, Mtume akamwita tena akamwambia, hal tasma'u nidaa bisalati, wewe ndiyo kipofu lakini wasikia adhana wewe ya swala ikiadhiniwa wasikia, pamoja na wewe kipofu bila mtu kushika mkono? Qala naam, akasema ndio nasikia. Madha qala? Qala faajib, akamwambia itika wito, kama unasikia adhana hizo zingine zote hazisikilizi, nenda kwenye adhana. Rawahu Muslim, hadithi ya mpokea Imam Muslim. Huyu ni kipofu. Natafakar fi hadhihi alahadith, huyu ni kipofu hapo kwamba aambiwa unasikia adhana, ndio njoo swali jamaa, si tena hata kuswali nyumbani, kuambia njoo kuswali. Hadithi ya kwanza, lamma kana almunafiquna yarauna an-nasa biibadatihim wala yuriduna biha wajha Allah ta'ala sarat as-salatu alayhim thaqilatan wa athqalu alayhim huma as-salatan allatani la yarahum fiha an-nas al-isha wal-fajr inna an-nasa yu'addunaha fi dhalamin qabla siraj al-masajid. Pia tuangalie, huyu ni kipofu hajapata ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kushinda kwenda kuswali salatu fajr kwa jamaa. Vipi sisi ambao tuna miguu, hii miguu yetu inashindwa kutuleta kwenye swala, itatupeleka kwenye nini? Unadhani hii miguu ambayo imeshindwa kuleta kwenye swala itakupeleka katika janna? Imeshindwa kuleta katika swala? Qala Ibn Abbas rahimahullah an rajulin yusalli bil-layl wa la yahduru al-jamaa faqala huwa fi an-nar. Sayyiduna Ibn Abbas rahimahullah, ndugu yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia, anasema kumzungumza mtu ambaye kwamba alikuwa anasimama anafanya qiyamu layl, swala za usiku anaswali sana, lakini alikuwa haendi kuswali jamaa. Ibn Abbas alipoulizwa akasema huwa fi nar, mtu huyo ni motoni, hata kama anaswali vipi, lakini alfajiri aswali jamaa, huwa fi nar. Lakini riwaya hadithi hii ni dhaifu, imepokea al-Imam Tirmidhi, al-Imam al-Albani amedhoofisha hiyo. وقال الشافعي أما الجماعة فلا رخصة فيها إلا من عذر. Ama swala ya jamaa hapana udhuru mtu kuacha isipokuwa kwa udhuru. Wama udhuruka ya akhi, una udhuru gani? وقال الإمام النووي رحمه الله، أسمى الإمام النووي: الجماعة مأمور بها للأحاديث الصحيحة المشهورة وإجماع المسلمين. Nawawi asema jamaa Ni yenye kuamrishwa kwayo jamaa imeamrishwa kwa hadithi ambazo kwamba ni sahihi tena mashuhuri pia, wa ijma'u almuslimin, na hiyo ndio ijma' ya muslimin, ya Waislamu wote. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, man asarra ala tarki al-jamaa fa huwa athim, mwenye kukakamaa na kubisha juu ya kuacha jamaa, mtu huyo anapata madhambi. Mukhalifu lilkitabi wa sunna, mwenye kukhalifiana na kitabu na sunna, Qur'ani na hadithi. Wama kana alayhi salafu, wala hawakuwa hivyo salafu umma, salafuna salih, wale waliotutangulia hawakuwa hivyo. Hadithi hii inatufahamisha nini? Pia bayanu ni'mat al-imani billahi ta'ala wa rajau thawabu, fa inna dhalika yukhaffifu ta'ata ala sahibiha wa yuhabbibuha ilayhi wa yushiluha lahu wa yuyassiruha alayhi, kama anna naqmata an-nifaq wal 'iyad billah takunu dhalaman ala sahibiha fa yudhimu qalbahu wa ta'ma basiratuhu. Maangamivu ya unafiki, Allah atuepushe nayo, inakuwa ni dhalamu, ni giza katika yule mwenye ule unafiki, inakuwa ni giza, unaziba katika moyo wake, na unakuwa wata'ma basiratuhu, na unakuwa na upofu ule uoni wake, macho yake, wayansa nafsahu, na nasaulizisha nafsi yake, hata tadkhula alayhi ta'at, mpaka inakuwa nzito juu yake taa, wayakrahu alibadat, na anachukia ibada, wayanzilu bihi hadhihi ladhat, anamujia yeye mwenye kukaza mwenye kupata ladha za dunia, man huwa malakul maut alayhi salam, mufarriqu aljamaat, mwenye kufarakanisha makundi na makundi, wa huwa ala hali alghaflati wa dhalali, na yuko katika hali ya kughafilika na upotevu. Mtu yuko katika hali ya kughafilika na upotevu, haendi katika swala hizo, malakul maut ndo anamwijia. Wewe kumbuka leo ambapo ulikuwa hujaswali alfajiri, ndio malakul maut anakuijia hapo, ambapo umelala hujaswali alfajiri, unakuja darasani saa 2. Fanaudhu billahi ta'ala min niqmati an-nifaq. وقال ابن كثير رحمه الله: وما أحسن ما يستدل به من ذهب إلى وجوب الجماعة بصلاة الخوف، حيث افتقرت أفعال كثيرة لأجل الجماعات. ظاهر الحديث المهم، tunaangalia uwazi wa hadithi ya A'ma ya kipofu, taqyid wujubi al-ityan ila an-nidaa bisma'i sama'an mujarradan li'annahu qad yasma' ghayra mujarrad, mas'alatu 'urfiyya 'arfiyya. Hadithi ya kipofu ni muqayyad juu ya kupasa kuendea nidai, kusikia tu adhana inatosha basi, kusikia adhana unaenda uswali basi, ndivyo. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سمع النداء فلم يأت فصلاة فلم يأت. Mtume wasema yote mwenye kusikia adhana na hajaifuata, hajaiendea adhana kuswali, fala salata lahu, hana swala mtu huyo. Swali wewe utaka kuswali na ukisikia adhana hujaenda kuswali, huna swala. Mtume asema illa li'udhrin, isipokuwa kwa udhuru. Udhuru wenyewe ni udhuru wa kisheria, uwe na udhuru wa kisheria. Rawahu Ibn Majah wa Daraqutni wa Ibn Hibban wal Hakim wa ala shart Muslim, lakin rajaha ba'dhum waqfahu. Wa an Yazid ibn al-Aswad radiyallahu anhu annahu salla ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam salat as-subh. Huyu Yazid ibn al-Aswad aliswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam swala ya alfajiri. Falamma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, zama aliposwali Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, idha huwa bi rajulaini lam yusallia fadaa bihima fajia bihima tar'udu faraisuhuma. Wakati huo Mtume anamaliza kuswali, mara anaona vijana wawili, watu wawili hawajaswali. Fadaahuma, Mtume fadaa bihima, akawaita wawili hao, fajia bihima, wakaletwa wawili hao, waletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tar'udu faraisuhuma, zinatingishika mabega yao na hizi pande hizi zinatingishika hivi, min alkhawf, kutokana na hofu waliokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vijana wale walivyoitwa, tar'udu zinatingishika, au tar'udu zinatingishika, faraisuhuma, au yanatingishika mabega yao, ndio na nyama za mabega hizi za kwenye mbavu hizi zinatingishika baada ya kuitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahuma, akasema Mtume kuambia wale hao, ma mana'akuma an tusallia ma'ana, kitu gani kimekuzuieni nyie kuswali pamoja na sisi? Qala, wakasema qad sallaina fi rihalina, hakika sisi tumeswali kwenye mahema yetu. Hii swala ya nje tumeswali kwa majumbani mwetu. Sasa hivi mna tabia ambayo kila mmoja anaswalia huko, mnakuja hapa kusoma tu. Sikiliza, Mtume awaambia hawa hawajaswali pale kwa sababu tumeswali kwenye mahema yao moja mmoja kule.
Qala, Mtume akasema, fala tafala, msifanye nyie, idha sallaituma fi rihalikum huma, pindi mnaposwali katika mahema yenu, thumma adraktuma al-imama, kisha mkamdiriki nyie imamu, walam yusalli, na wala hakuswali, fasallia maa, basi swalini pamoja naye na imamu, fa innaha lakuma nafilatun, kwamba hiyo kwenu nyie ni sunna. Rawahu Ahmad wal lafdhu lahu wa thalatha, sahahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban, hadithi ya sahihisha Imam Tirmidhi. الحديث يدل على استحباب إعادة الجماعة لمن صلى ثم جاء المسجد فوجد الناس يصلونها. Hadithi hii inatufahamisha kwamba ni sunna mtu kwenda kuswali jamaa wakati huo yeye ameswali, hata kama ameswalia jamaa kwenye msikiti mwingine, umefika hapo kwa kuta watu wanaswali swala ile ile kama ni Isha, basi ni sunna ile swala ukaiswali, alafu itakuwa ni sunna kwa wewe, ndio unaiswali tena mara pili, lakini itakuwa ni sunna. Yadullu ala sihhati salati fil bait walau min duni udhr walakinahu ya'thamu bi tarki jamaa. Hadithi hii pia inatufahamisha kunajuzu mtu kuswali nyumbani bila hata ya udhuru, lakini anapata madhambi kwa kuacha jamaa. Labda kule nyumbani alikokuswalia au ameswali jamaa. Umefahamia? Swala kuswalia nyumbani si haramu, lakini ukiswali nyumbani taatham, kuna swala ambayo unapata madhambi. Kuswali nyumbani wapata madhambi kwa kuacha ile jamaa. Umefahamiana? Umefahamiana? Kwa hiyo kwa maana hiyo kuswali nyumbani kunafaa kwa udhuru. Udhuru wenyewe itizamo. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انما جعل الامام ليؤتم به, kwamba si vinginevyo amefanywa imamu ili kuongozwa kwaye. Fa idha kabbara fakabbiru, pindi anapopiga takbira imamu basi pigeni takbira. Wala tukabbiru hatta yukabbiru, wala msipige takbira mpaka imamu apige takbira. Wa idha raka'a farka'u, na pindi anaporukuu nyinyi mrukuu. Wala tarka'u, wala msirukunia hatta yarku'a al-imam, mpaka rukuu. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu Allahumma rabbana lakal hamd. Akisema sami'a Allahu liman hamida, na nyie semeni rabbana lakal hamd. Wa idha sajada fasjudu, akisujudu sujudeni, wala tasjudu hatta yasjud, msisujudi nyie mpaka asujudi. Wa idha salla qa'iman fasallu qiyama, imamu akiswali kwa kusimama na nyie simameni hadi swalini hadi kwa kusimama. Wa idha salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'in, lakini anaposwali kwa kukaa na nyie swalini kwa kukaa ajma'in wote, kuna taukidi kwamba mswali wote. Rawahu Abu Dauda wa huwa lafdhuhu aslu fi sahihain. Hadithi asili yake iko katika sahihi mbili, ay Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Hadithi hii mmeielewa. Umumu alhadithi biman'i mukhalafati al-imam ma'mum lil-imam yashmulu niyya. Hadithi hii yote hii inamaanisha kwamba maamuma asimtangulie imamu. Fala yajuzu an yusalli al-imamu faridatan liman yusalli nafila, haijuzu kwa maimamu kuswali sunna maamuma anaswali fardhi. Umeelewa? Imamu anaswali fardhi alafu wewe unaswali sunna, wa bil'aksi. Walakin hadithu Muadh, lakini hadithi ya Muadh ibn Jabal mukhassisun li hadha alhadith, ile hadithi ndio khas hadithi fi mas'alati ikhtilaf an-niyya, katika mas'ala ya kutofautiana nia. Fa inna Muadhan yusalli ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-fariida thumma yadhhabu ila qaumi fa yusalli bihim tilka salata hiya lahu nafilatan wa lahu fariida. Muadh ibn Jabal alikuwa yeye ana imamu wa sehemu yake, alikuwa akiswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam salatu al-isha, akienda kule tena anaenda kuwaswalisha watu swala ile ile ya Isha, pamoja na kutofautiana kwamba imamu anaswali nini sunna, kwa sababu yeye haifai kurudia faradhi, arudia yeye mani Muadh ibn Jabal akiswali ile fardhi mara ya pili ihesabiwa kama sunna, lakini watu wake waswali nini? Waswali fardhi. Wao wanaswali, imamu anaswali kingine, yeye mnaswali kingine, maa ikhtilafi vile. Hapa anasema kwamba hiyo inakuwa ni mukhassas, ni khas na yeye. Lakini hapa ikhtilafu za wanachuoni zinasema ajma'a al-a'imma ala wujubi al-qiyam fi salati al-fard wa ajma'u ala anna imamata al-ajiz an al-qiyam al-qa'id la tasu idha kana al-imamu laysa imaman ratiba. Ikiwa imamu akiswali amekaa alafu umesimama, umesimama kiendi. Mfahamiana? Mfahamiana? وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى في أصحابه تأخر فقال: تقدموا فأتموا به وليؤتم بكم من بعدكم. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona katika masahaba zake taakhura, kuchelewa. Mtume aliona kuchelewa, yani kuchelewa kupanga safu, ndivyo. Mtume akasema taqaddamu, tangulieni, Faatamu, tangulieni kwanza, faatamu bikum man ba'dakum, na timizeni kwangu mimi yule ambaye kwamba bikum kwa dunia man yule ambaye kwamba baadakum yuko baada yenu, ndivyo. Yaani watu wanakuja kuja tu wengi, kamilisheni hapa mstari mbele ujae kwa nyuma. Sasa watakao kuja nyuma watapanga nyuma,